Ameongea hapo akasema ya kwamba kwa sababu wengine wameongoza siku mingi, hata na mimi pengine ningepunguza yangu nisitafute, ndio wengine watafute. Mimi sikatai, lakini amesema ya kwamba ni mara ya kwanza kukutana na mimi. Sasa mimi sijui huku kwenu, hata kama msichana unamtongoza, unakutana na yeye siku ya kwanza kwa matanga, unamwambia mimi nataka maneno yako, si unapiga plan kidogo pole pole, kwa sababu yule msichana amefundisha vizuri, hawezi kukubali maneno yako siku ya kwanza na hawezi kukubali kwa matanga. Si unatembelea yeye kwake ama namna gani? Kwa hivyo mimi hakuna kitu nimekataa. Nimesikia viongozi hao wameongea, kina Adagala, kina my friend watu ya ANC, watu ya Ford Kenya. Mimi I have no problem. Ile tu mimi nataka niwaulize, tafadhali waambie wale viongozi mnawatafutia, watafute namna waongee na mimi, kwa sababu hata kama tunatongozana sasa, mtakuwa mnaningojea kwa mazishi ndio mniambie, si mtembee nyumbani ndio mkuje mseme maneno vile itakuwa kuna hii, kuna hii, kuna hii, ama ni namna gani? Lakini mimi nawasikia tu nikikuja Western kwa matanga ndio mnaniambia, sijawaona, hamujakuja. Mimi nimesikia Adagala anasema mnapanga kuja huko kwetu. Karibuni jameni, na msichelewe kwa sababu uchaguzi sasa ni next year. Na unajua mimi naye nami siwezi kuwangojea sana. Si mnaona hata mimi nakuja pande hii. Natembea, nimekuwa hapo kwa harambee ya kina mama, kwa hapo harambee ya bodaboda, kwa pale harambee ya makanisa, nimeanzisha ujenzi wa shule hapa Mbienga. Kwani mnafikiri mimi nafanya, mimi sijui, hata mimi najipanga. Sasa kama hawa watu mnawaombea hawajafanya harambee ya bodaboda, hawajafanya ya kina mama, hawajajenga kanisa, girls school hawajajenga, watashindana na mimi namna gani? Si wako na kibarua? Si wako na kibarua? Kwa sababu ile mimi nimefanya hapa, nimefanya sehemu nyingine yote. Wao hawajafanya hapa na hawajafika kwetu. Sasa tafadhali, kwa sababu sitaki baadaye mseme mimi si mtu mzuri, na wapatia tu advice mapema, waambie hao watu wajipange na wafanye haraka, kwa sababu muda ina ama ni namna gani? Kwa sababu acha niwaambie, na mimi unajua bibi yangu Rachel anatoka hapa Likuyani, kwa hivyo ni msichana wa Western. Mimi sitaki mashemeji wanikasirikie, lakini lazima wajipange. Sasa mimi ndio natafuta hawa kwa simu, simuwaambie hata wachukue simu yangu, kwa sababu wanaogopa simu yangu ati mimi pengine nikaomba kura yao. Waambie huyo mtu akipiga simu, chukua simu kabla hajakuomba kura yake, kura yako omba yeye yake kwanza mapema, ndio itembee haraka. Ama namna gani? Maneno inaendanga namna hiyo, na ile inatafutwa. Mimi nataka muelewe. Nimesikia mmesema mnataka kiongozi Mluya, mnataka kiongozi namna hii. Ile kiongozi anatafutwa Kenya, anatafutwa kiongozi mfanyikazi na kiongozi ambaye atajua mahasla wale wa bodaboda na mtu ya mkokoteni na mama mboga, maisha yao itaenda namna gani. Huyo ndio anatafutwa, ama namna gani? Kwa sababu vile